Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chongolo tusijibu matusi bandari, ataka mabadiliko makubwa masoko, uendeshaji taka da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa anadi uwekezaji Urusi, habari katika ukurasa wa pili. AUAWA kwa kukatwa kichwa akichuma mboga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango ataka wanawake zaidi mafunzo ya usalama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dereva atumia muziki kurubuni wanafunzi achunguzwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika serikali yachukua hatua uzalishaji takwimu, habari katika ukurasa wa 4. Bandari ya Kibirizi kuibeba Burundi DRC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uwekezaji Moi wachangamsha utalii tiba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Moja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kesi ya uwekezaji, serikali yaweka pingamizi ICSID, yashusha hoja zaidi ya 15 ikipinga hukumu ya kutakiwa kumlipa mwekezaji. Wakili mkuu wa serikali asema wana uhakika na wanachofanya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika CCM ibandika bandua ijibu hoja za bandari, habari katika ukurasa wa 5. Mtindo wa malezi watajwa, ongezeko la watoto kujiua, habari katika ukurasa wa 12. Chadema wakerwa vikwazo vya biashara mipakani, habari katika ukurasa wa 5. Mapya kifo cha ofisa wa TRA Tanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika saikolojia, sababu mume kuikimbia ndoa, habari katika ukurasa wa 10. Uwanja, si kila unachokiona mitandaoni kinafaa, habari katika ukurasa wa 8. Tuongee kiume, usichotakiwa kufanya ukiwa mwanaume asiye na ajira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, dini na siasa, Chadema ya mjibu msajili wa vyama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mwanafunzi wa UDOM, habari katika ukurasa wa pili. CCM uwekezaji bandari yaonya udini ubaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kampeni ya Samia yaibua vitendo vya ubakaji kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum uchafu wa vyoo unavyohatarisha maisha ya wanafunzi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni daa imeitika, Chongolo afanya mkutano mkubwa uliohudhuriwa na umati wa watu Kawe, ashusha hoja nzito kuhusu utendaji kazi wa chama, mafanikio ya Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango asifu chuo cha ulinzi kupika wataalamu. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi awapa onyo kali wapinga mabadiliko, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kinana Waziri Bashe kuteta, papai inavyoleta nuru ya mwili wa binadamu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa awaita mabilionea wa Urusi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moto waongoza trafiki wala rushwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Majaliwa kutana na wawekezaji wa Urusi, ni kampuni nne kubwa zenye nia ya kuwekeza nchini, nyanja tofauti ikiwemo utengenezaji wa vifungashio vya glasi, awahakikishia mazingira salama ya mitaji yao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sekta binafsi yakaribishwa kuwekeza usafiri wa treni, Kinana kusaka ufumbuzi bei ndogo pamba, uvamizi wa tembo. Gazeti hili limeandika Profesa Mkenda aitaka taasisi ya elimu ya watu wazima kujikita kwenye majukumu mahususi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tundu Lissu amkumbuka Magufuli, ahidi kwenda kumwombea dua Chato, wanasiasa hawaaminiki. Pia gazeti hili limeandika chuo cha ulinzi cha taifa chapewa changamoto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yafungua milango sekta binafsi kuwekeza usafiri wa treni, Kinana kusaka ufumbuzi bei ya pamba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika kampuni nne za Urusi zataka kuwekeza Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aonya wanaokwepa mifumo, achambua faida matumizi ya mfumo wa Bamas. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi, wana CCM simamieni misingi ya chama. TANROADS tafuteni makandarasi daraja la mto Msimbazi. Mwigulu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shughuli za mafuta gesi zitumie wataalamu wa ndani Wirza. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika karibu mwamba, kwani ligi inaanza lini? Yanga yanasa striker mpya yamtambulisha usiku, Gamondi ampiga tizi la maana kambini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba unyama mwingi umeanza, Matola ampa madini Luis Mastaa wapiga zoezi la mwisho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu umuhimu wa ukarabati kwa Mkapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bangala amng'oa mtu Azam, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer zone, Messi kurudi Nou Camp, habari katika ukurasa wa 19. Lakini gazeti Nipashe limeandika kirafiki leo Jumapili ni Liverpool versus Leicester City, mchezo unapigwa saa 6 mchana Singapore. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma undani wa taarifa hizi zilizoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Gamondi afanya mapinduzi Yanga, afunga mafaili ya Nabi, awasuka upya Max Aziz Ki, Ngoma aipa jeuri Simba, maujanja yake gumzo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bangala mali ya Azam FC, Balala Skudu Max Yanga usipime. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho awachambua mastaa Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili leo. Lenye kusema ni uhondo tu. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako. Tutazame ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ambao huandika habari za michezo na burudani. Wenyewe umeandikwa Bangala aipa uzito Azam, habari katika ukurasa wa 23. Bara Zanzibar kuumana CECAFA vijana wanawake. Kramo rekodi zimenileta Simba. TCRA yazuia wimbo wa Nei wa Mitego, habari katika ukurasa wa 21. Mgunda apewa vijana wanawake Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaiuzia silaha Azam FC, yamruhusu Bangala kujiunga nayo, yajivunia uwepo wa mchezaji atakayeziba nafasi yake huku ikipokea Kibu apagawa na ubora wa wachezaji wapya Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 23. Man United yakataa kumuuza Maguire, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Wa Machinga Sports limeandika Yanga yamsajili mshambuliaji mpya Mghana. Wakaguzi wa CAF watua da kuitathmini Tanzania wenyeji AFCON 2027. Yanga ya muuza Bangala kwa Azam FC asaini miaka miwili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Sport. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Mayele atua Misri kifalme kujiunga na klabu ya Pyramids. Yanga yashinda 10 mechi ya kirafiki Kigamboni. Azam FC mabingwa ligi ya vijana under 17. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumapili ya leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari, habari za michezo na burudani, unakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.